Mpenzi msikilizaji, mtu wa Mungu, mahala popote pale ulipo, Mungu anahitaji kukuangalia. Mungu amekujadili kwenye kiti chake cha enzi. Mungu yupo kukuwazia mema. Mungu yuko tayari. Mungu amekusikia hali ulio nayo. Ninawaza na kufikiri sana, kwa nini watu wanasomeshwa alafu hawana kazi? Ninawaza na kufikiri kwa nini watu wana vyeti alafu hawana kazi. Watu si watu ambao wapo wazima, wana afya zao, lakini kuna kilio, kuna maisha ambayo wanaishi ya mateso. Mtu wa Mungu, mahali popote pale ulipo, njoo siku ya Alhamisi, siku ambayo tunaenda kuomba maombi ya kuvuka ufanikiwe, ya kuvuka ufike, vuka ukastawi, vuka ukaajiriwe. Najua kuna leseni zimenyamaza nyumbani, najua kuna vyeti vya ajira vimenyamaza, najua kabisa kuna watu wamenyamaza na elimu yao, najua kuna watu ambao biashara zao zimefunga, zimekimya, najua kuna watu maduka yamenyamaza, najua kuna malalamiko na vilio. Tafsiri yake nini? Kuna maisha unaishi maisha ambayo sio. Mungu yuko tayari kukuvusha. Katika neno la Mungu, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 9, Mungu anakuambia atakuvusha, atakupeleka mahali umekwama kwenye magonjwa, utavuka huo ugonjwa. Yawezekana roho ya umaskini imekwamisha familia ya kwenu, yawezekana roho ya madeni imekukwamisha, yawezekana kuna roho ya magonjwa au laana au umaskini umekwama kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mauti kwenu haujaivuka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtu wa Mungu, ninakusihi kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Hebu tusome neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Sikiza Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kumiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa uliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao uliokuwa ukiwasikia wakitajwa hivi, ni nani atakayeweza kusimama mbele ya wana wa Anaki? Mstari wa 3 anasema hivi: basi jua siku hii ya leo ya kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako, ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Mpenzi msikilizaji, mahala popote, ikiwa Mungu ameapa ya kwamba anataka kukutangulia kuteketeza chochote kilicho mbele yako ili uvuke, hakika ni maombi ya furaha, ni maombi ya shangwe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi mtu wa Mungu, hii sio siku ya kukosa. Hii siku ni siku ya maombi ya kuvuka na kufanikiwa kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie ya kwamba yawezekana kuna umekwama kwenye ugonjwa, kuna ugonjwa umesimama mbele yako, kuna umaskini umesimama mbele yako, kuna madeni yamesimama mbele yako, kuna ukimya fulani umesimama kwenye biashara yako, kuna hali fulani unapitia ambayo sio nzuri, kuna hali imenyamaza kabisa, biashara yako imenyamaza, kuna hatua unataka uvuke, na hapa Mungu anasema nitavuka mbele yako, niteketeze. Biblia inasema katika Yoshua 1 ule mstari wa 3 na kuendelea, Biblia inasema hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Maana yake kuna mtu anawezekana amesimama mbele yako kama mto wa Yordani. Nataka nikwambie Mungu atakuvusha, mtu wa Mungu, mahala popote. Nakwambia ukiwa mahala popote ulipokwama, hii ndiyo saa yako, hii ndiyo saa yako ya kuvuka, hii ndiyo saa yako.
Ya kutoka hapo ulipo na kusogea ng'ambo ya mafanikio. Na Mungu na akubariki, na Mungu na akutie nguvu, na Mungu ameshuka ili akutangulie kukuvusha, na Mungu ameshuka ili atangulie mbele ya duka lako, atangulie mbele ya kazi yako, atangulie mbele ya biashara yako, atangulie kokote unakokwenda. Na Mungu akubariki. Usikose maombi haya. Wewe ni mtu wa maana sana, na Mungu anataka kukuinua katika jina la Yesu. Barikiwa na ufanikiwe. Haleluya.